Hoja ya serikali, Waziri wa Fedha na Mipango, kwamba baraza hili lijadili na kuyakubali makadirio ya mapato na matumizi ya kazi za kawaida na maendeleo ya Serikali za Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka 2020-2021.
Waheshimiwa wajumbe, karibuni tena katika kikao chetu cha jioni. Mtaona kidogo ratiba tumezirejesha kama vile awali, lakini ni kwa sababu ya muda ambao tunao hautoshelezi sana kwa mambo yote kufanyika kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumekubaliana hili tulifanye kama kawaida. Kwa hivyo, kwa heshima na taadhima, nitaomba baadhi ya wajumbe waende wakanitafutie huyu Mheshimiwa Waziri wa Fedha ili sasa aje awasilishe haya makadirio ya mapato na matumizi ambayo yamesomwa hapa, lakini pia akishirikiana na walinzi wa Spika, Sergeant at Arms. Waheshimiwa wajumbe, kwa wale ambao waheshimiwa wajumbe ambao wako gallery, kama nafasi zitakuwepo huku chini, basi ingependeza sana mkateremka huku chini. Waheshimiwa wajumbe, hii bajeti mkaisikilizia kwa huku chini. Waheshimiwa wajumbe mlioko gallery, mnaweza mkateremka ukumbini. Kwa heshima na taadhima, sasa mnaweza mkamkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, uwanja ni wako wewe tu. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kuturuzuku neema zake kubwa na ndogo ikiwemo uhai, uzima na utulivu wa nchi yetu na ustawi wa watu wake uliotuwezesha kukutana kwa ajili ya kuzungumzia mambo yenye maslahi kwa maendeleo ya nchi yetu na watu wake. Mheshimiwa Spika, Katiba yetu ya mwaka 1984 na sheria ya fedha ya umma namba 12 ya mwaka 2016 zinatoa wajibu kwa waziri mwenye dhamana ya fedha kutayarisha na kuwasilisha mbele ya Baraza la Wawakilishi makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka unaofuata wa fedha. Nakushukuru sana kwa fursa hii ulionipa inayoniwezesha kutimiza wajibu huo ulio chini ya kifungu cha 105 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kama ilivyorekebishwa na kifungu cha 41 mabano 3 cha Sheria ya Fedha za Umma ya mwaka 2016. Uwasilishaji wangu huu pia utapelekea baraza lako tukufu nalo kutimiza wajibu wake wa kujadili na hatimaye kuidhinisha mapendekezo hayo ya makadirio ya mapato na matumizi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwaka wa 2020 2021. Mheshimiwa Spika, leo ni mwezi wa 6 wa mwaka 2020, takriban miaka 10 tokea Novemba mwaka 2010 ambapo Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein alipata kwa mara ya kwanza imani na ridhaa ya Wazanzibari ya kuwa mkuu wa nchi yao ya Zanzibar, rais na pia mwenyekiti wa baraza letu tukufu la Mapinduzi. Aidha, hiki ni kipindi chake cha pili tokea mwaka 2016 baada ya kuchaguliwa na wananchi kufuatia ridhaa ya chama kilichoongoza nchi hii kwa zaidi ya miaka 40 sasa, Chama cha Mapinduzi, ukichanganya na kipindi kilichoongozwa na mojawapo ya chama kiasisi cha CCM, yaani chama cha Afro Shirazi cha kuanzia tarehe 12 Januari mwaka 1964. Vyama hivi vya ukombozi na mapinduzi vimeshaongoza nchi yetu kwa uweledi na mafanikio makubwa kwa miaka 56 sasa. Mheshimiwa Spika, nachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, mwana mapinduzi wa saba kuiongoza Zanzibar, kwa uongozi wake mahiri, wa hekima, uvumilivu na wa mfano na uadilifu mkubwa ulioimarisha sana umoja wetu wa Zanzibari wapenda amani, uliodumisha mapinduzi yetu na uliopelekea maendeleo makubwa ya kiuchumi na kijamii nchini kwetu. Nitayagusia kwa muktasari baadaye kidogo. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya awamu hii ya saba ya serikali yetu ya Mapinduzi yana mchango mkubwa wa msaidizi wa karibu wa Mheshimiwa Dr. Shein, makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi. Kwa umoja wao, hii ni timu ya ushindi, timu ya umoja na timu ya maendeleo. Hongera sana Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi kwa kumsaidia vyema Mheshimiwa Dr. Shein na bila ya kusita wala kuchoka. Kwa mujibu wa utaratibu wetu wa kidemokrasia ya kuchagua uongozi wa nchi yetu, tukijaliwa baadaye mwaka huu tutakuwa na uchaguzi mkuu utakaoweka uongozi mpya. Hivyo leo hii nawasilisha mapendekezo ya mwisho ya bajeti ya serikali kwa awamu hii ya saba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwangu ni fahari na bahati kubwa kuwasilisha bajeti hii. Mheshimiwa Spika, kwa mfumo wa uongozi wa nchi yetu unaotokana na muungano wetu wa jamhuri mbili huru zilizounda Jamhuri moja ya Muungano wa Tanzania tokea mwezi Aprili mwaka 1964, Zanzibar imekuwa sehemu ya jamhuri hiyo ya muungano. Kwa sababu hiyo, utulivu wa Zanzibar, usalama na maendeleo yake unategemea sana uhusiano wake na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Tunajivunia uhusiano mzuri ambao umekuwepo na unaimarika muda wote. Kwa kipindi hiki tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Tunawashukuru sana kwa uongozi wao, nia yao ya dhati ya kuiletea maendeleo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mashirikiano mazuri na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Spika, chini ya mfumo wetu wa uendeshaji wa nchi, dola inaongozwa na mihimili mitatu ambapo kila mmoja ukiwa unajitegemea na uhuru kwa katika usimamizi wake. Zaidi ya mhimili wa serikali, dola lina pia mhimili wa baraza la kutunga sheria, kwa kwetu hapa ni Baraza la Wawakilishi, Ambalo kwa miaka 5 inayomalizika limeongozwa na uweledi mkubwa na wewe Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid katika nafasi yako ya spika wa baraza hili la wawakilishi wa Zanzibar wote. Mhimili wa tatu ni wa mahakama ambao upo maalum kwa ajili ya kusimamia upatikanaji wa haki kwa watu wote kwa mujibu wa sheria tulizojitungia. Mhimili huu kwa kipindi hiki nao umeongozwa kwa ustadi mkubwa na Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar. Kwa dhati kabisa naomba nikupongezeni sana Mheshimiwa Spika Zuberi Ali Maulid na Mheshimiwa Jaji Omar Othman Makungu kwa uongozi wenu uliopelekea kuwepo kwa maelewano makubwa baina mihimili hii mitatu ya dola bila ya kuathiri uhuru na utendaji wake. Hongereni sana. Sisi sote tumekuwa na imani nanyi wakati wote. Mheshimiwa Spika, kwa sababu maalum nilizozitaja za kumalizika kwa kipindi cha pili cha awamu hii ya saba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, naomba uniruhusu kuwasilisha kwa muhtasari tu mafanikio ya utendaji wa awamu hii ya serikali, kwani haiwezekani kuyataja yote kikamilifu. Kwa ufupi, kwa kipindi chote hiki cha miaka 10, ilani ya CCM imetekelezwa kwa zaidi ya asilimia 95. Mwenendo wa uchumi. Mheshimiwa Spika, maendeleo ya nchi yanatokana na mafanikio katika kukuza na kuleta mageuzi ya uchumi na watu wake. Aidha, mafanikio yaliyopatikana yametokana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha 2010 hadi 2015 na 2015 hadi 2020. Ilani hiyo imeweka dira imara ambapo Dr. Ali Mohamed Shein amekuwa kinara wa kusimamia pamoja na utekelezaji wa mpango wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini, yani MKUZA, uliokwenda sambamba na utekelezaji wa malengo ya jumuiya ya MDGs na kimataifa ya SDGs. Miongoni mwa mafanikio makubwa yaliyosajiliwa Zanzibar kuanzia mwaka 2010 ni haya yafuatayo. Kwanza, kuongezeka pato halisi la taifa kutoka shilingi trilioni 1.768 mwaka 2010 hadi shilingi trilioni 3.078 trilioni mwaka wa 2019. Kwa wastani uchumi umekuwa kwa asilimia 6.1 kwa mwaka katika kipindi hicho. Kutokana na ukuaji huo, wastani wa pato la mtu binafsi nao umeongezeka kutoka shilingi 942,000 sawa na dola 675 mwaka 2010 hadi shilingi 2549,000 sawa na dola 1114 mwaka 2019. Pili, kuwepo kwa utulivu wa bei ambapo katika kipindi chote hicho kiwango cha mfumko wa bei kilikuwa cha tarakimu moja na muda mwingi chini ya asilimia 5. Tatu, kuwepo kwa utulivu wa shilingi ya Tanzania dhidi ya fedha za kibiashara hususan dola ya Kimarekani. Nne, kuimarika kwa uwekezaji mitaji nchini na hivyo utanuzi wa ajira ambapo mitaji iliyoidhinishwa imeongezeka kutoka dola za Kimarekani 15.2 milioni mwaka 2010 hadi kufikia dola za Kimarekani 393.7 milioni mwaka 2019. Aidha, idadi ya ajira katika miradi hiyo imeongezeka kutoka ajira 2307 mwaka 2010 hadi ajira 4859 mwaka 2019. Tano, kuongezeka kwa ajira. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki cha miaka 10 jumla ya watu 30,649 waliajiriwa wakiwemo 11,823 walioajiriwa na serikali na taasisi zake na 18,826 walioajiriwa na sekta binafsi. Sambamba na ajira hizo, serikali pia ilisaidia watu kujiajiri wenyewe Kwa kuwapatia mtaji kupitia mfuko wa uwezeshaji na programu ya ajira kwa vijana kwa mkopo nafuu. Sita, kuzidi kupungua hali ya umaskini nchini, ambapo taarifa za awali za matokeo ya utafiti wa mapato na matumizi ya kaya kwa mwaka 2019 zinaonyesha kuwa kwa ujumla idadi ya watu wanaoishi katika umaskini wa mahitaji ya lazima imepungua kutoka asilimia 30.4 mwaka 2014 hadi asilimia 25.7 mwaka 2019, wakati wanaoishi katika umaskini wa chakula wamepungua kutoka asilimia 10.8 hadi asilimia 9.3 katika kipindi hicho. Na saba, kuimarika kwa mapato ya ndani ya serikali kutoka shilingi 221.7 bilioni mwaka 2010 2011 hadi shilingi 741.2 bilioni mwaka 2018 19. Mafanikio hayo yalikwenda sambamba na kuimarika kwa kujitegemea kufuatia kupungua sana utegemezi wa bajeti kutoka asilimia 30.2 mwaka 2010 2011 hadi asilimia 5.1 mwaka 2018 mwaka hadi 2019, kwani awamu ya saba imeongeza bajeti yake kwa mara 3.2 kutoka shilingi 444.6 bilioni mwaka 2010 11 hadi shilingi trilioni 1.4 mwaka 2019 2020. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine ya kiuchumi yanabainika katika sekta za uzalishaji yakiwemo yafuatayo. Moja, kilimo. Mheshimiwa Spika, kila mwananchi ameshuhudia kuimarika kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara katika kipindi cha miaka 10 hii, ambapo uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kutoka shilingi 130.3 bilioni mwaka 2010 hadi shilingi 309.5 bilioni mwaka 2019. Mafanikio makubwa yamepatikana katika zao adhimu la karafuu, ambapo mwaka 2011 serikali ilifanya mapitio ya mfumo mzima wa biashara ya karafuu na sheria namba 11 ya mwaka 2011 ya Shirika la Biashara la Taifa iliundwa. Mheshimiwa Spika, mwaka 2017 umejitokeza kuwa na mavuno makubwa zaidi kuwahi kurekodiwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 30 iliyopita. Mafanikio haya yanatokana na uamuzi maalum wa serikali chini ya uongozi wa Dr. Shein wa kutobinafsisha zao hili na kuwapatia wakulima wa karafuu bei nzuri kwa mauzo yao. Wakati serikali imeamua kuwapatia wakulima hao asilimia 80 ya bei ya soko la kimataifa, Dr. Shein alihakikisha kuwa bei ya kununulia karafuu kutoka kwa mkulima haishuki kuwa shilingi 14,000 kwa kilo kwa kipindi chote cha miaka 10 iliyopita. Kabla ya bei hii, kilo moja ya karafuu ilinunuliwa kwa wastani wa shilingi 5,000 tu. Ongezeko hilo ni sawa na asilimia 180 kwa kilo. Viwanda. Mheshimiwa Spika, mafanikio katika uwekezaji wa viwanda ni madogo kulinganisha na sekta nyingine za kiuchumi na ni dhahiri kuwa jitihada zaidi zinahitajika za kuvutia uwekezaji katika sekta hii muhimu kwa maendeleo. Hata hivyo, bado mafanikio makubwa yamepatikana katika kipindi hiki ambacho uwekezaji viwandani umeendelea kukua na hivyo kuongeza mchango wa sekta hii katika pato la taifa kutoka asilimia 17.1 mwaka 2010 hadi asilimia 18.3 mwaka 2019. Huduma. Mheshimiwa Spika, chini ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein, sio tu kwamba sekta ya huduma imeendelea kuongoza katika kuchangia pato la taifa, sekta hiyo imeimarika zaidi. Mafanikio hayo yanajidhihirisha katika kuimarika kwa huduma za utalii, ambapo idadi ya watalii waliotembelea Zanzibar imeongezeka mara 4 kutoka watalii 132 836 mwaka 2010 hadi watalii 538,264 mwaka 2019. Aidha, katika kipindi hicho huduma za kifedha katika benki za biashara zimeimarika kama inavyodhihirishwa na kuongezeka kwa rasilimali mabenki kutoka shilingi 321.5 bilioni mwaka 2010 hadi shilingi 988.4 bilioni mwaka 2019. Matawi yapatayo 13 kutoka nje ya Zanzibar na taasisi nyingine za fedha na bima zinatoa huduma zao hapa Zanzibar. Utafutaji wa mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Spika, uimara wa uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein umejidhihirisha pia katika kushirikiana kwake na viongozi wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuyapatia ufumbuzi mambo yaliyoonekana kuwa magumu, likiwemo suala la usimamizi wa mafuta na gesi asilia. Kupitia kwake na Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, hili limewezekana. Mheshimiwa Spika, Wazanzibari wote wa kweli na wapenda maendeleo wana deni la shukrani kwa Dr. Kikwete na Dr. Shein kwa makubaliano yao yaliyopelekea Zanzibar kusimamia yenyewe rasilimali hiyo ya mafuta na gesi. Kufuatia mabadiliko hayo, sera, sheria na mkataba wa mfano wa ugawaji wa mafuta na gesi viliandaliwa na kuidhinishwa. Aidha, mkataba wa mwanzo wa utafutaji na uchimbaji wa mafuta wa gesi asilia umesainiwa katika kipindi hiki hapo Oktoba mwaka 2018. Wakati tukielewa kuwa hakuna ugunduzi wa rasilimali hiyo muhimu hadi sasa, sisi wananchi wa Zanzibar bado tunapongeza sana mafanikio haya ya uongozi wa Dr. Shein. Ugunduzi wa mafuta ni jambo linalochukua muda wa miaka mingi. Hata hivyo, tulipofika panaridhisha. Maendeleo na huduma za jamii. Mheshimiwa Spika, ili ukuaji wa uchumi uwe wa manufaa kwa nchi, unapaswa uendane na maendeleo ya wananchi yanayoonekana katika hali zao za maisha na upatikanaji wa huduma muhimu za kijamii kama vile elimu, afya, maji safi
Waheshimiwa wajumbe, tunaomba tusikilizane, tunaomba tumsikilize Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mike jisogezee karibu. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, mike kidogo usikiki.
Maji safi na salama na mazingira ya kuishi kwa ujumla. Kwa hili, Dr. Ali Mohamed Shein anastahili pongezi nyingine maalum kwa mafanikio makubwa katika kipindi cha uongozi wake. Miongoni mwa mafanikio haya ni kama ifuatavyo. Elimu. Mheshimiwa Spika, kufuta ujinga wa kusoma na kuandika imejitokeza kuwa na msisimko na msisitizo maalum kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutokana na historia yake ambapo watoto wa kinyonge walinyimwa fursa ya kupata elimu hiyo iliyo bora. Miaka 10 ya awamu ya 7 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya mwana mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein imeendeleza kwa kasi kubwa upatikanaji wa elimu kwa watoto wote wa Zanzibar. Mifano ya mafanikio hayo ni kuongezeka kwa bajeti ya elimu kutoka shilingi 47.093 bilioni mwaka 2010-11 hadi shilingi 178.917 bilioni mwaka 2019-2020. Kuimarika upatikanaji wa elimu kwa watoto wa kike kunakodhihirishwa na usawa wa usajili wa wanafunzi katika ngazi zote za masomo kutoka maandalizi hadi katika ngazi zote za masomo kutoka maandalizi hadi vyuo vikuu. Kuimarika kwa mazingira ya kusomea watoto wetu kwa kujengwa madarasa ya kutosha katika kipindi hicho na kuwapatia samani na vitabu vya kurejea vya rejea na kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi katika ngazi zote. Afya. Mheshimiwa Spika, Kati ya mafanikio makubwa katika miaka hii 10 ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein ni kuimarika kwa huduma za afya. Uimarikaji huo umefanyika katika mfumo wa utoaji wa huduma kwa kuweka bayana ngazi tofauti za huduma kutokea za msingi hadi rufaa. Kuimarika kwa miundombinu na vifaa vya kutolea huduma hizo ikiwemo kuanza ujenzi wa hospitali mpya ya rufaa na kufundishia hapo kwenye eneo la mita la mraba ya 579,864.9 hapo Binguni. Matengenezo makubwa ya hospitali ya Mnazi Mmoja, Mwembeladu na Kidongo Chekundu. Aidha, hospitali za Abdallah Mzee Mkoani, Kivunge na Makunduchi zimepandishwa hadhi na kufanyiwa matengenezo makubwa, wakati maandalizi kwa matengenezo makubwa ya hospitali ya Wete nayo yakifikia hatua kubwa baada ya kupatikana kwa ufadhili kutoka Falme za Kiarabu. Mheshimiwa Spika, sambamba na mafanikio haya, serikali pia imetanua huduma za afya kwa kuanza kutoa huduma za usafishaji damu kwa wagonjwa wa figo na tiba kwa wagonjwa wa saratani. Aidha, kazi kubwa imefanyika katika kuimarisha upatikanaji wa dawa ambapo serikali imeongeza bajeti ya kununulia dawa kutoka shilingi 500 milioni mwaka 2010-11 hadi kufikia shilingi 17 bilioni mwaka 2020-21. Huduma za afya sasa zipo kila mahala mijini na vijijini, si kwa zaidi ya masafa ya kilomita 5. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hicho mafanikio makubwa yamepatikana kwa kuongeza idadi ya madaktari wazalendo kutoka 25 mwaka 2010 hadi kufikia 304 mwaka 2019. Kati ya hao madaktari bingwa wameongezeka kutoka 3 mwaka 2010 hadi madaktari bingwa 57 mwaka 2019. Kutokana na mafanikio hayo, kwa sasa daktari mmoja anatibu wastani wa wagonjwa 6,276 ukilinganishwa na wastani wa wagonjwa 31,838 mwaka 2010. Maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, vitabu vitakatifu vimetufunza kuwa hakuna uhai pasipo na maji. Katika miaka 10 ya awamu ya 7 ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, upatikanaji wa maji safi na salama umeimarika sana Unguja na Pemba, mjini na mashamba. Kwa wastani upatikanaji wa maji umeongezeka kutoka asilimia 80 mwaka 2010 hadi asilimia 90 mwaka 2019 kwa maeneo ya mjini na kutoka asilimia 60 hadi 80 kwa maeneo ya mashamba. Mazingira ya kuishi. Mheshimiwa Spika, utu wa binadamu unahitaji kuwa aishi katika maeneo yenye staha na hadhi ya kuishi watu. Moja ya mambo yaliyowekewa mkazo baada ya mapinduzi ni mazingira bora ya kuishi, ambapo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilijenga nyumba bora na za kisasa katika maeneo mbalimbali ya miji na baadhi ya mashamba na kuwagawia wananchi. Kwa bahati mbaya, hali ya uchumi wa nchi haikuruhusu kuendelezwa kwa jambo hilo muhimu kwa kipindi kirefu. Hata hivyo, katika miaka 10 hii serikali imeanza tena kuimarisha makazi ya watu ikiwemo katika maeneo ya Mbweni kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii, mji mpya wa Kwahani, kijiji cha Dundua kwa wananchi walioathirika na kutengwa kwa eneo la bandari ya mafuta na gesi Mangapwani, Nungwi na Tumbe kwa wananchi waliokuwa wanaathiriwa na maji ya mvua. Ujenzi wa ofisi za serikali nao unaendelea vizuri. Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora na Wizara ya Katiba na Sheria hapo Mazizini, jengo la ofisi za serikali Gombani, jengo la Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA, jengo la Takwimu Mkuu wa Serikali na la Mwanasheria Mkuu ni baadhi ya mifano ya mafanikio hayo. Mheshimiwa Spika, kwa mnasaba huo wa kuimarisha mazingira ya kuishi, Maeneo mengi ya mji wa Zanzibar na miji ya Wete, Chake Chake na Mkoani kwa Pemba yamewekwa taa barabarani. Huduma za usafi wa jiji la Zanzibar zimeimarishwa na kubwa zaidi ni tatizo la kutuama kwa maji ya mvua katika maeneo mengi ya jiji la Zanzibar. Mwanakwerekwe, Kiembe Samaki na Kibonde Mzungu limepatiwa ufumbuzi, ikiwemo kwa ujenzi wa zaidi ya kilomita 22 za misingi ya maji ya mvua kupitia mradi wa ZUSP na kwa daraja la Dr. Ali Mohamed Shein hapo Kibonde Mzungu. Maeneo mengine ya mafanikio makubwa. Mheshimiwa Spika, usafiri na usafirishaji. Serikali imenunua meli mpya za abiria na mafuta ili kutoa huduma za usafiri kwa wananchi. Meli hizo ni MV Mapinduzi 2 na usafirishaji wa mafuta MT Ukombozi 2 na kufanikisha uwekezaji zaidi ya sekta binafsi katika usafiri wa kisasa. Meli hizo zimegharimu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zaidi ya shilingi bilioni 100. Kuimarishwa na taasisi za umma za bandari, umeme, yani ZECO, maji, ZAWA na kadhalika. Kuimarishwa kwa vyombo vya habari ikiwemo shirika la utangazaji ZBC ambalo limepatiwa mitambo mipya na ya kisasa na shirika la magazeti, na ZACPA nayo imepatiwa mitambo na zana mpya, na sasa hata madaftari ya skuli yanatengenezwa hapa hapa Zanzibar. Kuimarika kwa maslahi ya watumishi wa umma kwa kuongeza mishahara ya kima cha chini katika vipindi vine tofauti toka shilingi 80,000 mwaka 2010 hadi shilingi 300,000 kwa mwezi hivi sasa, sambamba na kuimarisha maslahi ya wataalamu. Mheshimiwa Spika, mafanikio ni mengi, lakini pia naomba nitaje mengine kwa uchache, ni pamoja na haya yafuatayo. Kuimarika kwa utumishi wa umma na maslahi, ambapo mishahara ya wafanyakazi imefanyiwa marekebisho mara 4. Pensheni ya wastaafu nayo imeimarishwa ikiwemo kwa viongozi wastaafu, na kuimarisha michezo nchini kwa kujenga viwanja katika wilaya 5 hivi sasa. Kuimarishwa kwa huduma za makundi yenye mahitaji maalum na kutolewa kwa pensheni ya jamii kila mwezi kwa wazee wote wenye umri wa miaka 70 na zaidi. Mwaka 2016 wazee hao wapatao 21,000 walifaidika, na sasa idadi ya wazee 28,000 wanapata pensheni ya jamii. Mji wa Zanzibar unazidi kuleta nuru kwa kuwapo mnara wa Mapinduzi, Michezani Mall, Mwembe Kisonge Mall, jumba la treni lililokarabatiwa na eneo la Forodhani lenye kuvutia zaidi. Gati ya Malindi imepata sura mpya. Mafanikio mengine muhimu chini ya uongozi wa Dr. Shein ni kuimarika kwa utawala bora, ikiwa ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza, kuimarika kwa demokrasia ikiwemo kushirikiana na vyama vingine vya siasa katika kuendesha serikali. Pili, kuimarika usimamizi wa maadili ya viongozi na watendaji wa umma ikiwemo kwa kuanzishwa tume maalum ya kusimamia maadili. Tatu, kuimarika kwa uhusiano wa serikali na Baraza la Wawakilishi ambapo jumla ya miswada 120 ya sheria iliwasilishwa na kupitishwa na baraza hili la tisa hadi leo. Na kuimarika kwa uhusiano wa mahakama na ujenzi wa mahakama kuu mpya hapo Tunguu. Mheshimiwa Spika, hii ni sehemu ndogo sana ya mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 10 hii. Kwa sababu ya muda haitoyumkinika kuyataja yote hapa, lakini na hakika kwamba waheshimiwa wajumbe wa baraza lako watayataja na mengi mengineyo katika michango yao kwenye hotuba hii. Kwa sasa naomba tu uniruhusu niendelee na kuwasilisha Taarifa kuhusu utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 2019/2020. Makadirio ya mapato. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha wa 2019/2020 baraza lako tukufu liliidhinisha makadirio ya serikali ya kukusanya jumla ya shilingi 1.49 trilioni ikijumlisha maeneo yafuatayo. Kwanza, mapato kutoka vianzio vya ndani jumla ya shilingi 976.5 bilioni. Pili, mapato kutoka kwa washirika wa maendeleo jumla ya shilingi 394.6 bilioni ikiwemo mikopo ya shilingi 299.1 bilioni na ruzuku shilingi 95.5 bilioni. Tatu, ruzuku ya mfuko wa pamoja na wa washirika wa maendeleo yani shilingi bilioni 8.3 na nne, mikopo ya ndani ya shilingi 40 bilioni. Mchanganuo wake zaidi umeelezwa katika paragraph ya 29 ya hotuba yangu. Utekelezaji halisi wa mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwa kipindi cha miezi 9, yani Julai 2019 mpaka Machi 2020, serikali imekusanya jumla ya shilingi 807.7 bilioni sawa na asilimia 74 ya lengo la shilingi 1085.3 bilioni, zikiwemo mapato ya ndani ya shilingi 648.2 bilioni sawa na asilimia 85.8 ya makisio ya shilingi bilioni 755.5 kwa kipindi hicho, na mapato kutoka vianzio vingine vya shilingi 160.9 bilioni. Uchambuzi wa mapato kwa kina yanapatikana kuanzia aya ya 30 hadi ya 35 ya hotuba yangu. Utekelezaji wa hatua za kuimarisha mapato kwa mwaka wa fedha 2019/2020. Mheshimiwa Spika, kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2019, Baraza la Wawakilishi liliidhinisha marekebisho katika sheria mbalimbali kwa lengo la kuimarisha ukusanyaji na usimamizi wa mapato ya serikali. Matokeo ya utekelezaji wa baadhi ya hatua hizo zikiwemo ni kama hizi zifuatazo. Kwanza, kufanya mabadiliko ya sheria ya kodi ya ongezeko la thamani namba 4 ya mwaka 1998. Pili, kufanya mabadiliko ya sheria ya ushuru wa hoteli namba 1 ya mwaka 1995. Tatu, mabadiliko ya sheria ya ushuru wa stempu namba 7 ya mwaka 2017. Hatua za kuimarisha usimamizi na utawala wa kodi. Kuimarisha mfumo wa ukusanyaji wa mapato katika wizara na taasisi za serikali, kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa mapato, kugomboa madeni ya walipa kodi, kuongeza muda wa ufanisi wa utoaji na usafirishaji wa mizigo kupitia bandarini, kuwajengea uwezo watumiaji wa mfumo wa forodha yani TANSIS, kupunguza mianya ya kuepuka kodi yani tax avoidance, mapitio ya sheria na kanuni zinazotoa misamaha ya kodi, ushajiishaji wa wananchi kudai risiti za kielektronic, mapitio ya tozo mbalimbali kwa kuimarisha mazingira ya biashara na kuimarisha usimamizi wa ardhi. Maelezo ya kina juu ya utekelezaji wa hatua za kuimarisha mapato yamo kwenye hotuba yangu kuanzia aya ya 36 hadi ya 50 ya hotuba hii. Utekelezaji halisi wa matumizi ya serikali kwa Julai 2019 hadi Machi 2020. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hicho cha mapitio, matumizi halisi ya serikali yalifikia kuwa ni shilingi 810.2 bilioni sawa na asilimia 78 ya makadirio ya kutumia jumla ya shilingi 1038.2 bilioni. Kati ya matumizi hayo, shilingi 563.2 bilioni zilitumika kwa kazi za kawaida sawa na asilimia 94 ya makisio na ya shilingi 600.3 bilioni. Kwa upande wa kazi za maendeleo, jumla ya shilingi 246.9 bilioni zilitumika sawa na asilimia 56 ya makisio ya shilingi 437.8 bilioni, ambapo kati ya fedha hizo shilingi 115.3 bilioni zinatokana na mapato ya ndani na shilingi 131.6 bilioni zinatokana na ruzuku ya mikopo kutoka nje. Matumizi ya huduma za mfuko mkuu. Mheshimiwa Spika, kwa kipindi hicho cha miezi 9, jumla ya shilingi 122.9 bilioni sawa na asilimia 87 ya makadirio ya kipindi hicho ya shilingi 127.1 bilioni zilitumika kwa huduma mbalimbali kupitia mfuko mkuu wa serikali. Matumizi hayo yameelekezwa katika mambo yafuatayo. Kwanza, malipo ya kiinua mgongo ya shilingi 20.44 bilioni kwa wastaafu 874 na pensheni ya shilingi 20.79 bilioni kwa wastaafu 13,000 kwa mwezi. Pili, malipo ya mikopo ya ndani na riba ya shilingi 12.4 bilioni. Tatu, matumizi mengine ya serikali kupitia mfuko mkuu shilingi 68.5 bilioni. Na nne, madeni ya wazabuni ya shilingi 0.7 bilioni. Matumizi ya mfuko wa miundombinu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mfuko wa miundombinu, jumla ya shilingi 41 bilioni zilipangwa kutumika kwa ajili ya kugharimia utekelezaji wa miradi 17. Katika kipindi cha miezi 9, jumla ya shilingi 21.2 bilioni zimetumika kutoka mfuko wa miundombinu kwa kugharamia miradi 15 sawa na asilimia 52 ya makisio ya mwaka mzima. Deni la taifa. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu sana deni linalodaiwa ili kuepuka kuingia deni kubwa lisilolipika. Hadi kufikia Machi mwaka 2020, deni la taifa limefikia shilingi 817.98 bilioni zikiwemo shilingi 665.27 bilioni kutoka nje, sawa na asilimia 81.3 ya deni lote, ambalo kati yake asilimia 95.8 limedhaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiasi kilichobakia cha shilingi 152.7 bilioni tu ni deni la ndani, sawa na asilimia 18.7 ya deni lote, ambapo deni kutokana na hati fungani ni shilingi 108.15 bilioni, ZSSF shilingi 42.6 bilioni na Benki ya Watu wa Zanzibar ni shilingi bilioni 1.9. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia misingi ya usimamizi bora wa fedha za umma kama ilivyoelezwa katika kifungu cha 5 cha Sheria ya Fedha za Umma namba 12 ya mwaka 2016, mikopo yote imetumika kwa kazi za maendeleo. Aidha, kwa kuzingatia deni la shilingi 817.98 bilioni na pato la taifa la shilingi 3978 bilioni, uwiano wa deni la pato la taifa umefikia asilimia 26.6 kabla ya kuzingatia thamani halisi ya deni kwa miaka ijayo. Kiwango hicho cha uwiano wa deni kwa pato la taifa ni cha chini mno ukilinganishwa na ukomo wa asilimia 50 unaotumika kama kigezo mojawapo cha uhimilivu wa deni. Kwa muktadha huo, bado deni letu ni himilivu kwa vigezo vya kimataifa. Matarajio ya mapato kwa mwaka 2019-2020. Matarajio ya mapato ya ndani kwa Julai hadi Juni mwaka 2019 hadi 2020. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa mwenendo wa makusanyo katika kipindi cha Julai hadi Machi mwaka 2020, mapato ya serikali yanatarajiwa kufikia 1118.8 bilioni. Mapato ya ndani yanatarajiwa kufikia jumla ya shilingi 835.3 bilioni, sawa na asilimia 85.5 ya makadirio ya awali. Hata hivyo, utendaji huo ni sawa na ukuaji wa asilimia 11.5 ikilinganishwa na ukusanyaji wa mapato kwa mwaka uliopita.
Kwa upande wake, ruzuku na mikopo kutoka mashirika wa maendeleo zinatarajiwa kuingiza shilingi 283.5 bilioni, ambapo ruzuku ni shilingi 72.7 bilioni na mikopo ni shilingi 210.8 bilioni. Maelezo ya kina ya matarajio ya makusanyo kitaasisi yanapatikana kuanzia aya 57 hadi 58 ya hotuba hii. Mfuko wa miundombinu. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha wa 2019/2020 matarajio ya mapato ya mfuko wa miundombinu ni shilingi 34.1 bilioni, sawa na asilimia 83.2 ya makadirio ya bajeti. Pamoja na kutofikia lengo, kiwango hicho cha ukusanyaji kinaashiria ukusanyaji wa mapato ya kianzio hiki kwa asilimia 8.3 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Kitaasisi, TRA inatarajiwa kukusanya shilingi 10.8 bilioni na ZRB inatarajiwa kukusanya bilioni 23.3. Matarajio ya matumizi Julai 19 hadi Juni 2020. Mheshimiwa Spika, hadi kumalizika mwaka wa fedha wa 2019/2020 matumizi ya serikali yanatarajiwa kufikia shilingi 1158.8 bilioni, ikiwa ni sawa na asilimia 81.6 ya bajeti ya mwaka ya shilingi trilioni 1.419. Jumla ya shilingi 740 bilioni zitatumika kwa matumizi ya kazi za kawaida. Maelezo ya kina ya matarajio ya matumizi yanapatikana katika aya ya 60 ya hotuba hii. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa utekelezaji wa mpango wa maendeleo hadi kufikia Juni mwaka 2020 inatarajiwa kuwa jumla ya shilingi 418.8 bilioni zitatumika, sawa na asilimia 72.6 ya makadirio ya awali. Kati ya matumizi hayo, shilingi 135.3 bilioni ni kutokana na fedha za ndani, sawa na asilimia 74.2 ya makadirio, na shilingi 283.5 bilioni ni mikopo na ruzuku kutoka kwa washirika wa maendeleo, sawa na asilimia 71.8 ya makadirio ya shilingi 394.6 bilioni. Mlipuko wa maradhi ya COVID-19 na hatua zilizochukuliwa. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kwamba tarehe 9 mwezi huu nikiwasilisha hotuba ya mapendekezo ya makadirio na mapato ya matumizi kwa Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka ujao wa fedha ambayo baraza lako tukufu liliidhinisha tarehe 10 Juni. Katika hotuba yangu hiyo niliahidi kutoa maelezo zaidi ya athari ya maradhi ya COVID-19 hapa nchini na hatua zilizochukuliwa na za ziada zitakazochukuliwa na serikali nitakapowasilisha hotuba hii ya mapendekezo ya makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka 2020/21. Kwa hivyo, naomba uniruhusu nitimize ahadi yangu hiyo. Mheshimiwa Spika, katika nchi nyingi maradhi ya korona yalianza na athari katika sekta ya afya na hatimaye katika maeneo ya kiuchumi na kijamii. Kinyume na kwetu hapa Zanzibar ambako yalianza na athari za kiuchumi na baadaye zikafuata na afya. Athari zilitokana na hatua tulizozichukua kuihami jamii yetu dhidi ya kuambukizwa kwa maradhi hayo. Tumezingatia mapendekezo yaliyotolewa na watu na sekta mbalimbali juu ya hatua za kuchukuliwa na serikali, yakiwemo ya kuzuia watu kutoka nje muda wote, ya kuzuia watu au hata muda maalum kafyu, kuzuia usafiri baina ya Unguja na Pemba na baina ya Zanzibar na Tanzania bara, na pia kuweka karantini ya watu kwenda nje ya mkoa wanaoishi. Yote haya tuliyakataa. Mheshimiwa Spika, chini ya uongozi mahiri wa Dr. Ali Mohamed Shein na kwa mashirikiano makubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi imara wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, serikali iliona kuwa hali yetu haikufikia kuchukuliwa hatua hizo kubwa ambazo athari zake kijamii na kiuchumi ni kubwa sana. Miongoni mwa hatua ambazo serikali yetu ilizichukua kwa haraka ni hizi zifuatazo.
Kwanza, kupiga marufuku mikusanyiko yote ikiwemo mikutano, semina, michezo, kumbi za starehe na kufunga skuli zote kuanzia za maandalizi hadi sekondari, vyuo na elimu, vya elimu ya juu na madrasa. Pili, kuelekeza kufuatwa kwa maelekezo ya wataalamu wa afya ikiwemo ya kuosha mikono kwa maji yanayotiririka, kutumia vitakasa mikono, kuzingatia masafa baina ya mtu na mtu na baadaye uvaaji wa barakoa. Na tatu, kuzuia ndege za watalii wa makundi kutoka Italy baadaye na nchi nyingine zote kuweka wasafiri wanaoingia nchini katika uangalizi wa lazima wa siku 14 na hatimaye kuzuia wasafiri wote kutoka nje kuingia nchini. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zilizochukuliwa ni hizi zifuatazo. Kwanza, kuandaa mpango maalum wa kujitayarisha na kukabiliana na maradhi hayo, yani Preparedness and Response Action Plan. Pili, kuandaa mpango wa kuhuisha uchumi baada ya kumalizika maradhi hayo, yani Economy Recovery Plan. Tatu, kuanzisha mfuko maalum wa kupokelea michango kwa ajili ya kukabiliana na maradhi hayo, ambapo hadi tarehe 8 Juni jumla ya shilingi milioni 1376.6 milioni zilikusanywa kutoka watu, mashirika na taasisi mbalimbali. Nne, kusimamia kwa karibu zaidi mapato na matumizi ya serikali kulingana na hali ya fedha ilivyo serikalini baada ya kupungua kwa mapato. Mheshimiwa Spika, kimsingi jitihada za serikali kwa kuanzia zililenga katika maeneo mawili makubwa. Mosi, kuhakikisha wananchi wanakingwa na maambukizo ya maradhi hayo ya korona, na pili, kuhakikisha kuwa serikali inaendelea kutoa huduma za msingi kwa wananchi wake ikiwemo mahitaji zaidi ya sekta ya afya. Hata hivyo, pamoja na jitihada hizo, bado maradhi hayo yaliingia nchini kwetu ambako jumla ya watu 134 walibainika kuathiriwa na maradhi hayo katika kipindi hicho cha sita kati yao katika kipindi hicho na sita kati yao wakafariki dunia. Hatua za kukabiliana na maradhi hayo zilipelekea kuathirika kwa bajeti ya serikali kwa upande mmoja kutokana na kupungua kwa mapato, na kwa upande mwingine kwa kulazimika kuelekeza matumizi mengi katika hatua za kukabiliana na maradhi hayo, ikiwemo kuhudumia vituo vitano vilivyofunguliwa na kuhudumia wagonjwa waliobainika. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uchumi, baadhi ya athari za maradhi hayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kusita kuja kwa watalii nchini. Pili, kuathirika sana mwenendo wa biashara na wawekezaji ambao wamekosa mapato kipindi chote hiki. Tatu, kuathirika kwa ajira na kipato kwa wafanyakazi walio wengi katika sekta ya utalii na wanaotegemea. Nne, kujitokeza uhaba wa fedha za kigeni ulioathiri biashara hasa ya uingizaji bidhaa kwa baadhi ya benki za biashara na baadaye utoaji mkubwa wa amana za shilingi ili kuwezesha ununuzi wa dola za Marekani katika benki nyingine. Tano, kupungua kwa zaidi ya nusu mapato ya serikali ya ndani na nje kulikopelekea kutumika zaidi fursa ya kutumia zaidi overdraft ambayo ina gharama. Na sita, kuathirika sana kwa matumizi ya serikali kwa sababu ya uhaba wa mapato kulikopelekea kutotekelezwa kwa baadhi ya shughuli za miradi iliyopangwa katika robo ya mwisho, ikiwemo dhamira ya serikali ya kupandisha mishahara kwa baadhi ya makundi maalum ambayo hayakunufaika na nyongeza za kabla. Mheshimiwa Spika, jitihada za serikali na wananchi zikiwemo za kuomba sana nusura ya Mwenyezi Mungu, kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya na ya serikali zinaelekea kuzaa matunda, kwani hali ya maradhi imeweza kupungua bila ya kuleta athari kubwa za kijamii tofauti na tulivyoshuhudia katika nchi nyingine.
Nachukua fursa hii kumshukuru kwa dhati Mola wetu Muumba na Mola wetu Muumba na Muweza kwa kuendelea kutulinda na kutuhifadhi waja wake. Nilianza kwa kumshukuru kwa neema zake kubwa na ndogo. Hifadhi yake hii ni sehemu ya neema zake hizo tunazozishukuru sana. Tuendelee kuomba sana hifadhi ya Mola wetu Muumba. Mheshimiwa Spika, mpango wetu wa kuhuisha uchumi baada ya athari ya korona kimsingi unalenga kuhakikisha kuwa wote tuwe salama, wote tukimaanisha kuwa serikali ibaki salama na uwezo wake wa kuhudumia wananchi na kugharimia maendeleo. Aidha, biashara na uwekezaji ubaki salama na ziweze kuendelea baada ya kumalizika maradhi ya korona, na pia watu wawe salama, wasiambukizwe na virusi vya korona na waendelee kuwa na ajira na kujipatia riziki zao za halali. Maeneo makuu katika mpango huu ni pamoja na kuhuisha utalii, kuendeleza biashara, kuimarisha kilimo na uvuvi, kusaidia biashara kujikwamua na athari za maradhi ya korona, kusimamia vyema mapato na matumizi ya serikali na kutoa unafuu katika mfumo wa kodi. Maelezo zaidi juu ya hatua zilizochukuliwa kukabiliana na COVID-19 yanapatikana katika hotuba yangu kuanzia aya ya 70 hadi 76 au ukurasa wa 42 hadi wa 46. Mwelekeo wa bajeti ya mwaka 2020/21 hadi 2022/25. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kusema, maendeleo yetu yanategemea ukuaji wa mageuzi ya uchumi wetu na jinsi ukuaji huo unavyonufaisha wananchi walio wengi, hasa wa kipato cha chini. Kwa bahati mbaya, uchumi wetu umeathiriwa na maradhi ya korona, na hivyo matarajio ni kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi itapungua kutoka matarajio ya awali ya ukuaji wa asilimia 7 hadi 8 na kufikia ukuaji wa baina ya asilimia 3 na 5, kutegemea zaidi na kasi ya kuhuika uchumi na kufufuka kwa utalii. Kwa sababu hii, tunapaswa kuchukua jitihada maalum za kutekeleza kwa vitendo mpango wetu wa kuhuisha uchumi. Kupitia mpango huo, serikali imeweka hatua mahsusi, yani recovery package, na za kusaidia sekta ambazo zimeathirika zaidi na maradhi hayo. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia hali hiyo ya athari ya korona na azma yetu ya kutekeleza mpango wa kuhuisha uchumi, shabaha na malengo ya uchumi kwa kipindi cha miaka mitatu ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuhakikisha kuwa uchumi unahuika na unaendelea kukua japo kwa kasi ndogo ya baina ya asilimia 3 na 7 na 5. Pili, kuendeleza jitihada za mageuzi ya uchumi kwa kuimarisha zaidi uzalishaji viwandani, huduma mbalimbali zikiwemo utalii, kutumia zaidi rasilimali za bahari, uchumi wa buluu, kuimarisha uchumi na kuendeleza uimarishaji wa sekta ya kilimo. Na tatu, kuendelea kudhibiti kasi ya mfumko wa bei kuwa wastani wa chini ya asilimia 5. Mheshimiwa Spika, shabaha nyingine ni kama ifuatavyo: kwa kuimarisha zaidi ukusanyaji wa mapato ya ndani na kufikia wastani wa asilimia 25.2 ya pato la taifa kutoka asilimia 23.6 kwa mwaka 2018/19. Kuendelea kuwa na kiwango kidogo cha utegemezi katika bajeti kwa sehemu yake kubwa kugharamia kwa mapato ya ndani na kuendelea kuhakikisha kwa matumizi ya serikali yanaendana na mapato na kudhibiti nakisi. Aidha, kwa kadiri itakavyowezekana, sehemu ya matumizi kwa kazi za maendeleo izidi kuimarika. Mheshimiwa Spika, faida zinazopatikana kutokana na kukua kwa uchumi zitaendelea kunufaisha wananchi kupitia huduma mbalimbali za jamii kama elimu, afya, maji safi na salama na mazingira bora ya kuishi. Makadirio ya mapato ya ndani. Mheshimiwa Spika, pamoja na athari za korona, serikali imeamua kuendelea na makadirio ya mapato na matumizi kwa mtazamo wa matumaini. Mtazamo wa serikali ni kuwa Athari za korona ni jambo la muda na la kupita, ikiwemo kwenye uchumi na mapato ya serikali. Kwa mustakabali huu, jumla ya shilingi 1050 bilioni zimekadiriwa kukusanywa kwa mwaka 2020/21 kutokana na vyanzo vya ndani. Kati ya makadirio hayo, mapato kutokana na kodi ni shilingi 921.3 bilioni, wakati mapato yasiyo ya kodi yamekadiriwa kufikia shilingi 128.7 bilioni. Ruzuku na mikopo kutoka nje. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kugharimia maendeleo yake kwa kutumia pia mikopo na ruzuku kutoka nchi za nje. Kwa mwaka wa 2020/21 inatarajiwa kupokea jumla ya shilingi 423.2 bilioni kutokana na ruzuku na mikopo. Kati ya kiasi hicho, jumla ya shilingi 340.5 bilioni inatarajiwa kupokewa kama mkopo na shilingi 82.7 bilioni ni ruzuku. Katika kiasi hicho cha mikopo, shilingi 61 bilioni zinatarajiwa kupatikana kama marejesho kutoka benki ya Exim ya China kwa mujibu wa makubaliano yetu, ikiwa ni kiasi ambacho Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetumia katika ujenzi wa jengo jipya la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Inatarajiwa kwamba masuala yote ya mkopo wa ziada kutoka benki hiyo yatakamilishwa baina yake na serikali ya Muungano na hivyo kuwezesha marejesho hayo. Mwelekeo wa matumizi. Mheshimiwa Spika, kutokana na mahitaji ya kazi za kawaida na maendeleo kwa mwaka ujao wa fedha, serikali inatarajia kutumia jumla ya shilingi 1579.2 bilioni. Mchanganuo wa mgawanyo wa matumizi yanaonekana kwenye hotuba yangu katika aya ya 85. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina ya matumizi ya kazi ya maendeleo kwa mwaka ujao wa fedha niliyatoa asubuhi ya leo wakati nikiwasilisha mpango wa maendeleo kwa mwaka 2020/21. Hivyo sikusudii tena maelezo yale, sikusudii kurudia tena maelezo yale, kwani hotuba zangu hizi mbili zinapaswa kusomwa kwa pamoja. Pamoja na hivyo, naomba nisisitize tu mambo yafuatayo katika matumizi hayo ya maendeleo. Kwanza, kwamba serikali inaendelea kutenga fedha kwa ajili ya umalizaji wa jengo la abiria, yani Terminal 3. Matarajio ni kukamilika mwishoni mwa robo ya kwanza ya mwaka mpya wa fedha. Zaidi ya 70% ya ujenzi umekamilika. Pili, serikali itaanza rasmi ujenzi wa barabara ya zamani ya Wete Chake kwa kiwango cha lami. Tatu, serikali pia itaanza kutekeleza mradi mwingine uliokuwa umekwama kwa muda mrefu wa ukarabati mkubwa wa hospitali za Mnazi Mmoja, Mwembeladu na Kidongo Chekundu. Fedha kwa ajili ya mradi huu wa dola za Marekani 42.8 milioni kutoka Saudi Fund, Kuwait Fund, Badea na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yenyewe zimepatikana, nazo zipo tayari. Nne, pia kwa furaha kubwa natamka kuwa serikali itaendeleza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hospitali mpya ya rufaa na kufundishia hapo Biguni, na karibuni tu tutaanza kwa kujenga jengo la kwanza kabla ya haijafika miezi miwili inayokuja. Tano, serikali pia imetenga jumla ya shilingi bilioni 7 kwa mwaka huu wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa kuhuisha uchumi. Tano, kuendeleza ujenzi wa mahakama kuu mpya Tunguu. Sita, kuendeleza ujenzi wa barabara kadhaa Unguja na Pemba. Na saba, kuendelea na matayarisho ya ujenzi wa bandari mpya ya Mpigaduri. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa matumizi ya mfuko wa miundombinu, jumla ya shilingi 44.2 bilioni Kwa ajili ya kugharamia miradi maalum ya maendeleo kwa mwaka 2020/21. Uchambuzi wa miradi hiyo unaonekana katika viambatanisho. Mapendekezo ya hatua za kuimarisha mapato. Mheshimiwa Spika, ili kufikia matarajio ya ukusanyaji na kuimarisha mazingira ya uwekezaji wa biashara nchini kwa mwaka wa fedha 2020/21, serikali inakusudia kuchukua hatua kadhaa za kurekebisha sheria mbalimbali. Kwa upande mwingine, bado serikali itaendeleza sera yake ya kutopandisha kodi katika vyanzo vyake vyote vya ndani, badala yake kutegemea zaidi kuimarika kwa uchumi, uwajibikaji katika kulipa kodi na ufanisi wa taasisi zetu za kodi katika kufikia malengo yaliyowekwa ili kutimiza azma ya chama chetu cha Mapinduzi ya kujenga taifa linalojitegemea badala ya kuendeshwa kwa ruzuku kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa hatua zinazopendekezwa kuchukuliwa ili kuimarisha mfumo wa kodi nchini ni pamoja na kufanya marekebisho katika sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Mheshimiwa, napenda mnisikilize vizuri kwa haya ninayosema sasa hivi. Kwanza, kurekebisha marekebisho katika sheria ya kodi ya ongezeko la thamani VAT. Na hii inalenga kupunguza viwango vya VAT ili kukabiliana na athari ya COVID-19 katika uchumi. Serikali katika mwaka wa fedha wa 2020/2021 inapendekeza kupunguza kiwango cha kutoza kodi ya ongezeko la thamani kutoka asilimia 18 hadi asilimia 15. Pili, kutoa msamaha wa VAT kwenye vifaa vya uvuvi. Mheshimiwa Spika, sekta ndogo ya uvuvi ni miongoni mwa sekta za asili hapa nchini kama ilivyo kilimo na cha mazao na inayoajiri kwa kuwa chanzo kikuu cha mapato kwa wananchi wengi na hivyo kusaidia juhudi zao za kujikwamua na umaskini. Mheshimiwa Spika, katika sekta ya biashara serikali inapendekeza hatua zifuatazo. Naomba mnisikilize tena. Kwanza, kufuta tozo na ada zote kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa masokoni. Narejea, kufuta tozo za ada zote kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa masokoni, mama lishe, wanika dagaa na wale wa jua kali za shilingi kutoka 1,000 hadi 2,000 kwa siku wanachotakiwa kulipa katika mamlaka za serikali za mitaa. Wafanyabiashara hao watalipa kiwango kimoja tu cha ada ya shilingi 30,000 kwa mwaka na kupewa kadi maalum za usajili na utambulisho. Pili, kufuta ada na mikataba ya biashara ya asilimia 5 zinazotozwa na mamlaka za serikali za mitaa. Tatu, kufuta leseni ya ulinzi wa maadili na sanaa ya shilingi 50,000 inazotozwa kwa Baraza la Sanaa na Sensa za Filamu. Nne, kupunguza ada za usafi inazotozwa na mamlaka ya serikali za mitaa kutoka Tanzania shilingi 6,500 kwa mwezi sawa na shilingi 78,000 kwa mwaka hadi shilingi 50,000 tu kwa mwaka ambazo italipwa wakati wa kukata leseni. Tano, kuweka viwango vya aina moja vya leseni na ada za usafi kwa kuzingatia vigezo vya mauzo na mtaji tofauti na ilivyo sasa. Aidha, malipo ya leseni na ada za usafi yatalipwa kwa pamoja wakati wa maombi ya leseni yatakayokusanywa sehemu moja. Mheshimiwa Spika, katika sekta ya uwekezaji, serikali inapendekeza hatua zifuatazo. Kwanza, kufuta ada ya uwekezaji ya 5% ya gharama ya uwekezaji inayotozwa na mamlaka ya serikali za mitaa. Pili, kupunguza kiwango cha ada ya usajili na uwekezaji kinachotozwa na mamlaka ya kukuza uchumi, yani ZIPA. Kulinda vitega uchumi Zanzibar kutoka dola 500 hadi dola 200 tu. Mheshimiwa Spika, katika sekta ya utalii, serikali inapendekeza hatua zifuatazo. Kwanza, kufuta ada ya michezo ya baharini ya 5% hadi 15% ya mauzo ya mwezi. Ada ya michezo ya baharini inayohusiana na michezo ya vishada ya 10% ya mauzo. Ada ya speedboat ya 10% ya mauzo. Ada ya jahazi ya 5% ya mauzo. Ada ya kimapunju ya 15% ya mauzo. Ada ya dolphin ya 5% ya mauzo na ada ya michezo mingine ya 10% ya mauzo zinazotozwa na mamlaka ya serikali za mitaa. Pili, kufuta leseni za maduka ya vitu vya kitalii yaliyo nje ya hoteli zinazotolewa na Kamisheni ya Utalii. Aidha, leseni hizo zitatolewa na mamlaka za serikali za mitaa kwa kuweka kiwango kisichozidi kinachotozwa na 6,000 na dola 100 hadi 500 kwa mgeni na kuwa kiwango kimoja specific amount cha shilingi 30,000 tu kwa mwenyeji na dola 500 kwa mgeni. Na nne, kuweka viwango vya ada leseni vinavyotozwa na Kamisheni ya Utalii na mamlaka ya serikali za mitaa kuwa vya aina moja kwa kuzingatia vigezo vya madaraja, mauzo na mtaji. Aidha, malipo ya leseni ya ada ya usafi zinazotozwa na mamlaka ya serikali za mitaa yatalipwa wakati wa maombi ya leseni na yatakusanywa na Kamisheni ya Utalii. Mheshimiwa Spika, katika sekta ya usafirishaji na uagizaji, serikali inapendekeza hatua zifuatazo. Kwanza, kukusanya ada na tozo zote zinazotolewa na taasisi zinazohusika na uingizaji na uondoshaji wa mizigo bandarini na kuziingiza katika mfumo wa pamoja wa kielektroniki na uondoshaji wa shehena, yani electronic single window system uliopo chini ya mamlaka ya mapato. Pili, kufuta tozo ya shilingi baina ya 8,000 hadi 10,000 kwa kontena ya futi 20 na futi 40. Tozo la US dola 0.2 kwa tani kwa mizigo mikubwa, yani bulk, na tozo la shilingi 5,000 kwa gari inayotozwa na mamlaka ya usafi wa baharini ZMA. Tatu, kufuta tozo ya ukaguzi wa ubora kwa vifaa vya utangazaji ya shilingi 200,000 inatozwa na Tume ya Utangazaji kwa uingizaji wa TV 3 na kuendelea. Nne, kufuta tozo ya dola 60 kwa mwaka ya ruhusa ya usalama wa kutumia bandari inayolipwa na mawakala wa forodha kwa mamlaka ya usafiri bandarini ZMA. Tano, kupunguza kiwango cha leseni ya biashara inayolipwa na mawakala wa forodha kwa mamlaka za serikali za mitaa kutoka shilingi 300,000 hadi milioni 1 na kuwa kiwango kimoja tu cha shilingi 300,000. Mheshimiwa Spika, katika sekta ya viwanda, serikali inapendekeza hatua zifuatazo. Kwanza, kufuta ada ya leseni ya shilingi 500,000 hadi milioni 3 kwa mwaka inazotozwa na mamlaka za serikali za mitaa Kwa viwanda vilivyosajiliwa na Mamlaka ya Ukuzaji na Kulinda Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA. Pili, kufuta ada ya usafi kwa viwanda vilivyosajiliwa na ZIPA ya shilingi 10,000 hadi 100,000 kwa mwezi, sawa na shilingi 120,000 hadi 1,200,000 kwa mwaka, inayotozwa na mamlaka za serikali za mitaa na kuweka kiwango kimoja cha shilingi 600,000 kwa mwaka ambacho kitalipwa na wenye viwanda wakati wa ulipaji wa leseni. Tatu, kufuta ada za usafi kwa viwanda visivyosajiliwa na ZIPA vya shilingi 10,000 hadi 100,000 kwa mwezi, yani sawa na shilingi 120,000 hadi 1,200,000 kwa mwaka, inayotozwa na mamlaka za serikali za mitaa na kuweka kiwango kimoja cha shilingi 240,000 tu kwa mwaka ambacho kitalipwa na wenye viwanda wakati wa ulipaji wa leseni. Nne, kuandaa mwongozo wa pamoja utakaotumiwa na Wakala wa Chakula wa Dawa, yani ZFDA, Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS, Kamisheni ya Kazi na Wakala wa Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali wakati wa ukaguzi wa ubora na usalama wa bidhaa zinazozalishwa viwandani. Tano, kuziunganisha tozo za uhakiki wa mizani na vipimo za shilingi 25,000 hadi 60,000 kwa mizani, vipimo vya tozo vya uhakiki wa bidhaa zilizofunganishwa za shilingi 30,000 hadi 350,000 kwa bidhaa zinazozalishwa zinazotozwa na Wizara ya Biashara na Viwanda na kuweka kiwango kimoja cha tozo cha shilingi 300,000 tu kwa uhakiki wa mizani, vipimo na bidhaa zinazofunganishwa. Na sita, kuziunganisha tozo za uhakiki wa mizani na vipimo ya shilingi 10,000 hadi 60,000 kwa mizani, vipimo vya tozo na uhakiki wa bidhaa zilizofunganishwa wa shilingi 30,000 kwa bidhaa zinazozalishwa zinazotozwa na Wizara ya Biashara na Viwanda na kuweka kiwango kimoja tu cha tozo cha shilingi 50,000 kwa uhakiki wa mizani, vipimo na bidhaa zilizofunganishwa. Mheshimiwa Spika, katika sekta ya usafiri, serikali inapendekeza kufuta ada na tozo ambazo zinatozwa na mamlaka ya serikali za mitaa kama ifuatavyo. Kwanza, kufuta ada ya kiingilio, yani entry fee, kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine ya shilingi 1,000 kwa siku kwa gari binafsi na za kusafiria abiria. Pili, kufuta ada ya njia ya shilingi 3,000 kwa siku. Tatu, kufuta ada ya beji ya udereva na utingo kwa gari za biashara ya shilingi 50,000 kwa kila moja kwa mwaka. Nne, kufuta ada ya ruhusa ya njia, yani route, kwa gari za abiria ya shilingi 50,000 kwa mwaka. Kwa hatua hizi, gari za abiria yani public transport zitalipa ada ya huduma ya usafi ya mamlaka za serikali za mitaa kwa mamlaka ya serikali za mitaa ya shilingi 50,000 kwa mwaka wakati wanaomba ruhusa ya njia kutoka idara ya usafiri na leseni. Na tano, kufuta ada ya 2% ya mauzo ya tiketi kwa kila trip inayotozwa kwa wenye vyombo vya usafirishaji wa abiria na mizigo baharini. Mheshimiwa Spika, bado naendelea na ufutaji wa tozo. Katika sekta ya nishati, vituo vya mafuta, serikali inapendekeza hatua zifuatazo. Kwanza, kufuta ada ya usafi kwa vituo vya mafuta ya shilingi 50,000 hadi 100,000 kwa mwezi, sawa na shilingi 600,000 au 1,200,000 kwa mwaka, inazotozwa na mamlaka ya serikali za mitaa na kuweka kiwango kimoja cha shilingi 600,000 kwa mwaka ambacho kitalipwa na wenye vituo wakati wanaomba leseni. Pili, kuandaa mwongozo wa pamoja utakaowezesha wenye vituo vya mafuta kulipa ada na tozo za Wizara ya Biashara na Viwanda na mamlaka za serikali za mitaa wakati wanaomba kibali cha kuendesha biashara hizo. Mheshimiwa Spika, katika sekta ya kilimo na uvuvi, serikali inapendekeza hatua zifuatazo. Kwanza, kufuta vibali vya usafirishaji wa mazao ambavyo hukusanywa na mamlaka ya serikali za mitaa kupitia kwa masheha. Vibali hivyo vitatolewa bila ya malipo ili kuongeza udhibiti zaidi kwa mazao hayo. Pili, kufuta ada na tozo zote zinazotozwa na mamlaka ya serikali za mitaa kwa wafanya biashara na wanaoanika dagaa. Hivyo kibali cha biashara ya dagaa cha shilingi 2,000 kwa siku na ada ya uratibu wa mazao wa bahari ya shilingi 10,000 hadi 20 kwa mwezi zinafutwa. Tatu, kufuta ada na tozo zote zinazotozwa na mamlaka za serikali ya mitaa katika zao la karafuu. Hivyo ada ya kusafirisha karafuu ya shilingi 3,000 hadi 5,000 kwa gunia na ada ya ukodishaji wa mikarafuu ya 5% zinafutwa. Kufuta ada na tozo zote zinazotozwa na mamlaka ya serikali za mitaa katika zao la mwani. Hivyo ada ya kusafirisha mwani ya shilingi 2,000 kwa tani, ada ya uratibu wa mazao ya bahari ya shilingi 10,000 hadi 20,000 kwa mwezi na tozo ya usafirishaji wa mazao ya baharini ya shilingi 3,000 hadi 10,000 kwa gunia zinafutwa. Maelezo ya kina ya juu ya mapendekezo ya hatua za kuimarisha mapato yanapatikana kuanzia aya ya 89 hadi ya 122 au kurasa 53 mpaka wa 74 wa hotuba hii. Mheshimiwa Spika, kwa maelezo haya tunaenda katika uchaguzi Oktoba. Amueni wenyewe. Sura ya bajeti. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2020/21, serikali inatarajia kukusanya jumla ya shilingi 1579.2 bilioni ikihusisha kwanza, mapato ya ndani ya shilingi 1050 bilioni; pili, ruzuku na mikopo kutoka nje ya shilingi 423.2 bilioni; tatu, marejesho ya mikopo kutoka benki ya Exim ya China shilingi 61 bilioni na mikopo ya ndani ya shilingi 45 bilioni. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa matumizi, kiasi hicho cha jumla ya shilingi 1579.2 bilioni zinatarajiwa kutumika kama ifuatavyo. Matumizi ya kazi za kawaida shilingi 969.3 bilioni ikijumuisha mishahara ya mafungu shilingi 316.8 bilioni na mishahara ya ruzuku shilingi 123.8 bilioni, ruzuku ya matumizi ya kawaida shilingi 182.6 bilioni, ruzuku ya OC ya mafungu 170.1 bilioni na matumizi ya huduma za mfuko mkuu wa serikali shilingi 237.9 bilioni. Kwa upande wa matumizi ya miradi ya maendeleo, jumla ya shilingi 609.9 bilioni ikihusisha shilingi 197.3 bilioni fedha za serikali na matumizi 412.6 bilioni kutoka kwa washirika wa maendeleo zikiwemo mikopo 340.5 bilioni na ruzuku 82.7 bilioni. Mheshimiwa Spika, kwa sura hii ya bajeti kunajitokeza taswira ifuatayo. Kwanza, mapato ya ndani ya shilingi 1050 bilioni sawa na asilimia 66.5 ya makadirio ya bajeti, hivyo yatakidhi kugharimia matumizi yetu yote ya kazi za kawaida ya jumla ya shilingi 969.3 bilioni sawa na asilimia 61.4 ya makadirio ya bajeti. Pili, mpango wa maendeleo.
Umekadiriwa kutumia asilimia 38.6 ya makadirio ya bajeti yote, zikiwemo shilingi 197.3 bilioni sawa na asilimia 12.5 ya makadirio yote ya shilingi 412.6 bilioni sawa na asilimia 26 ya makadirio ya bajeti kutoka kwa washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kiwango cha ruzuku kutoka kwa washirika wa maendeleo ya shilingi 82.6 bilioni na makadirio ya matumizi ya shilingi 1579.2 bilioni, kiwango cha utegemezi wa bajeti kinatarajiwa kushuka zaidi na kufikia asilimia 5.2 kwa mwaka 2020/21 kutoka asilimia 6.7 iliyoripotiwa mwaka uliopita. Kutoka asilimia 6.7 iliyoripotiwa mwaka uliopita. Mfumo kamili wa bajeti kwa mwaka wa 2020/21, 2022 hadi 2023 ni kama ilivyoonekana katika jadwali. Maeneo muhimu. Mheshimiwa Spika, kwa miaka kadhaa sasa zao la mwani limejitokeza kuwa na umuhimu maalum kama zao la biashara linalotoa ajira kwa wananchi wengi wa vijijini, hasa akina mama, na hivyo kusaidia sana katika kupunguza umaskini. Kama ilivyo kwa karafuu, utaratibu wa sasa kwa zao la mwani ni kuzalishwa, kuanikwa na kusafirishwa ukiwa ghafi bila ya usarifu na kuongezea thamani. Kwa sababu hii, kumekuwa na malalamiko ya bei wanaolipwa wakulima kuwa ndogo. Kwa upande mwingine, kuna pia malalamiko ya wanunuzi juu ya kodi na ada mbalimbali zinazotozwa katika zao hilo. Sasa ada zote hizo tumezifuta. Mheshimiwa Spika, serikali imefanyia kazi hali hii na inaelekea kwenye kuyapatia ufumbuzi kufuatia ziara ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi nchini Indonesia mapema mwaka 2019. Serikali imefanikiwa kupata wataalam wa kuangalia kwa kina ukulima wa mwani wa Zanzibar na kubainisha mambo kadhaa yanayohitaji kurekebishwa ikiwemo katika ukulima wake, ukaushaji na utambuzi sahihi wa aina yake. Mambo haya yamesaidia sana katika kuimarisha bei ya mwani hapa nchini na hivyo kusaidia kipato cha wakulima wake. Na tusisahau juhudi kubwa zinazofanywa na Waziri wa Biashara na Viwanda katika jambo hili. Kwa hivyo nina furaha kulijulisha baraza lako tukufu kuwa serikali imeamua kujenga kiwanda cha kusarifu mwani katika eneo la Chamanangwe kisiwani Pemba. Mtaji wa mradi huo unaotarajiwa kutekelezwa katika mwaka ujao wa fedha unatokana na michango ya mashirika na taasisi za serikali ambazo ndio zitakuwa wamiliki wakuu wa hisa. Ni matumaini yetu kuwa uamuzi huu utasaidia zaidi katika kuliimarisha zao hilo, kwani utatoa soko la uhakika na lenye bei nzuri kwa wakulima. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa utaratibu wetu wa kidemokrasia, kila baada ya miaka 5 nchi yetu inapitia kitendo maalum cha kuchagua uongozi wa kusimamia maendeleo yetu katika miaka 5 inayofuata. Kwa mujibu wa katiba yetu na sheria, kazi hiyo hufanyika kupitia uchaguzi mkuu ambao matokeo yake ni kutupatia Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wawakilishi wetu wa baraza hili tukufu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa kutuwakilisha katika serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, panapo uhai, mwishoni mwa mwaka huu tunatimiza tena miaka 5 ya kipindi cha pili cha awamu ya 7 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na hivyo tunataraji kufanya uchaguzi mkuu mwingine utaushirikisha ushindani wa vyama vingi vya siasa. Kwa bahati mbaya, hapa kwetu kuna changamoto ya kutoaminiana kwa vyama vya siasa na kupelekea matokeo ya uchaguzi kulalamikiwa. Imetokea hivyo kwa chaguzi zote zilizowahi kufanyika Zanzibar na kushindaniwa na vyama vingi vya siasa kabla na baada ya mapinduzi.
Hatujawahi kufanya uchaguzi Zanzibar katika wa vyama vingi vya siasa, tukiwa na vyama vingi usilalamikiwe. Mheshimiwa Spika, sote tunapaswa kutafakari hali hii. Lazima tuipatie suluhu la kudumu. Kwa kuanzia, tujenge utamaduni wa kuaminiana kidhati kabisa. Kila chama cha siasa kitachoshiriki uchaguzi mkuu ujao kiwaelimishe wanachama wake kujiepusha na vitendo vyote vitakavyopelekea kuendeleza hali tete ya kisiasa hapa Zanzibar. Wote tujidhatiti kuhakikisha kuwa tunaepuka kutumiwa na mashirika na mataifa mengine kutuletea mtafaruku na kumomonyoka umoja na udugu wetu. Sisi ni wamoja na umoja wetu ni wa asili. Tusitukanane, tusipigane. Tufanye uchaguzi wa ushindani wenye heshima. Mheshimiwa Spika, sisi tumedhamiria kugharamia wenyewe uchaguzi huu kwa kuusimamia vyema uchaguzi mkuu wa mara hii baada ya changamoto kubwa zilizojitokeza katika uchaguzi wa mwaka 2015 hadi kupelekea kufutwa kwake, ambazo tunaelewa kuwa zilikuwa na mkono wa wasiotakia mema nchi yetu. Silalamiki ushindani wa siasa wa vyama vingi, la hasha. Vyama vingi vimeruhusiwa kwa mujibu wa katiba ya nchi na vinapaswa kushindana. Ninachosisitiza ni kuwa kuna haja kwa vyama kushindana kistaarabu zaidi na kuaminiana zaidi na kutanguliza mbele umoja wetu zaidi, amani yetu na utulivu wetu zaidi. Wakati umefika kwa Zanzibar kufungua ukurasa mpya wa kisiasa. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu ni fursa hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa sababu hiyo ni wajibu wangu kukitakia mema na ushindi mkubwa zaidi katika uchaguzi huo chama changu, Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, wengine watasema kwamba yale niliyoeleza awali yalikuwa yanaelekea huko kwenye uchaguzi, ya kwamba uchaguzi huu safari hii utakuwa ni uchaguzi mzuri na uchaguzi wa wananchi wanyonge. Naamini wananchi walio wengi wataendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, kuzikubali sera zake bora na kukipa kura nyingi katika uchaguzi huo ili kiendelee kuwatumikia katika kuiongoza nchi yetu. Uchumi na ustawi utazidi kuimarika tu pale penye amani na utulivu, mambo ambayo CCM imejidhihirishia kuwa inayalinda na kuyadumisha. Mheshimiwa Spika, kabla ya kumaliza hotuba yangu hii, naomba uniruhusu nitoe shukurani maalum. Kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa uongozi wake thabiti, dhamira yake ya dhati ya kuwaletea Wazanzibari wote maendeleo ya haraka na maelekezo yake katika maandalizi ya bajeti hii. Historia itahukumu hilo. Tuliobahatika kuwa karibu na Dr. Ali Mohamed Shein hasa katika kipindi hiki cha kukabiliana na janga la maradhi ya korona, tumeshuhudia kwa mara nyingine tena uongozi imara usioyumba na wenye hikma kubwa sana kutoka kwake. Kwa hakika tumejifunza mengi katika kujipambanua, katika kufikiri, kujadili zaidi wananchi tunaowaongoza na kufanya uamuzi kwa kushauriana na viongozi wengine na wataalamu bila kukurupuka na kuiga tu wale wanaofanya wengine. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mimi binafsi nimejifunza mengi kwake nikiwa mshauri wake, miongoni mwa washauri wake kwa miaka 7 na toka mwaka jana kuwa waziri wake wa fedha na mipango. Bila shaka, kama nilivyosema awali, mshauri mkuu wa Mheshimiwa Rais ni makamu wake wa pili, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, ambaye pia ametuongoza kwa umahiri mkubwa.
Upande wa serikali katika shughuli za baraza letu hili. Namshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Balozi Seif Ali. Nakushukuru sana wewe Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid, Spika wa baraza letu, ambalo ni nguzo adhimu kwa mustakabali wa nchi yetu. Naibu wako Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma na wenye viti Mheshimiwa Sheikh Hamad Matar na Mheshimiwa Mwanasha Khamis Juma kwa kazi kubwa ya kuliendesha kwa umahiri mkubwa baraza hili kwa miaka mitano hii inayomalizika, na katika kikao hiki cha bajeti mmetuvusha salama, na kwa mashirikiano na maelewano makubwa na mihimili mingine ya dola, serikali na mahakama. Na kushukuru sana na kupongeza sana. Mheshimiwa Spika, nazishukuru pia kamati zote za kudumu za baraza hili kwa kazi kubwa ilizofanya muda wote kulisaidia baraza katika kufuatilia utendaji wa sekta zake na serikali kwa ujumla. Natoa shukurani mahususi kwa kamati nilizofanya kazi nazo kwa karibu zaidi, ikiwemo kamati ya bajeti chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Mohamed Said Mohamed Dimwa. Kamati nyingine ni ile kamati ya fedha, biashara na kilimo inaongozwa vyema na mzoefu Dr. Mwinyi Haji Makame Mwadini. Kamati ya kuchunguza hesabu za mashirika chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa Miraji Khamis Musa, na kamati ya kanuni inaongozwa na Mheshimiwa Rashid Makame Shamsi. Na washukuru wao na wajumbe wao wote kwa kazi zao nzuri. Mheshimiwa Spika, tunaagana kwa ahadi ya kukutana tena, kama si hapa basi popote pale, lakini iwe kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa watendaji nashukuru sana mchango mkubwa na wa mfano wa katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee. Aidha, mashirikiano makubwa tumeyapata kutoka wizara zote hivyo kwa fursa hii nashukuru sana utendaji wa makatibu wakuu na watendaji wote. Bila ya wao hotuba hii isingekuwa kama ilivyo. Mheshimiwa Spika, pamoja na michango ya watu mbalimbali, bado kazi kubwa imefanyika ndani ya wizara yangu na Tume ya Mipango. Namshukuru sana na kumpongeza sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Ndugu Hamis Musa Omar, Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango Bwana Mwita Mgeni Mwita, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Bwana Khatib Mwadini Khatib, Mhasibu Mkuu wa Serikali Bi Mwanahija Almasi Ali, Naibu Mhasibu Mkuu wa Serikali Bwana Ame Burhani Shadhil, Kamishna wa Bajeti Dr. Suleiman Simai Msaraka, Kamishna wa Fedha za Nje Bihindi Nasor Khatib, Mkurugenzi wa Sera za Kodi na Fedha Bwana Hamis Chibu Mwalimu. Na kupitia kwao nawashukuru watendaji wote wa wizara, Tume Mipango na taasisi zilizo chini ya wizara, hususan Mamlaka ya Mapato TRA na Bodi ya Mapato ZRB. Mheshimiwa Spika, siwezi kumaliza hotuba yangu hii bila ya kutoa shukurani maalum kwa niaba ya serikali na wananchi na mimi mwenyewe binafsi. Kuna wakati tunasahau kuwa katika utulivu wetu, katika amani yetu na katika uzima wetu kuna watu ambao wanajitolea maisha yao. Tusipuuze kazi kubwa inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sisi sote tunapata usingizi mnono kwa sababu wenzetu hao hawalali.
Ili kulinda usalama wetu. Nawashukuru kwa dhati sana makamanda na askari na wapiganaji wote wa vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini vile vile nawashukuru ZACPA kwa walivyotuchapia vitabu vyetu na nyaraka mbalimbali. Wasaidizi wetu wote wakiwamo madereva na washukuru sana na wasaidizi wengine wote. Kwa namna ya pekee nawashukuru sana watu wote waliokuwa katika mstari wa mbele katika kupambana na maradhi ya COVID-19. Wenzetu hawa wamefanya kazi kubwa kulinda maisha yetu sote dhidi ya janga la korona. Tunawashukuru, tunawathamini na tunajivunia sana uzalendo na ujasiri wao wa kupigiwa mfano. Nilikusudia niwataje wote kwa majina ili waingie katika kumbukumbu zetu hapa barazani. Hata hivyo, kwa idadi yao ya watu 509 ni wengi, hivyo naomba wakubali wapokee shukurani hizi kwa makundi yao kama ifuatavyo. Kwanza, uratibu na ufuatiliaji Unguja watu 73. Pili, uratibu na ufuatiliaji Pemba watu 38. Mawasiliano na elimu kwa umma watu 30. Kituo cha matibabu Kidimni watu 64. Kituo cha matibabu JKU watu 61. Kituo cha matibabu Kidimni 61. Kituo cha matibabu Pemba watu 53. Kituo cha ufuatiliaji kiwilaya Unguja watu 56. Timu za ufuatiliaji wilaya Pemba watu 48 na timu za maziko watu 35. Mheshimiwa Spika, nataka niseme kwamba asanteni sana madaktari, wauguzi na watendaji wote wa mstari wa mbele kwa kazi kubwa na nzuri. Nawashukuru pia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya zote wa Unguja na Pemba kwa kazi yao nzuri ya kuelimisha jamii yetu na kusimamia kidete utekelezaji wa maagizo ya serikali na ushauri wa wataalamu wetu wa afya. Mwisho na si kwa umuhimu, nawashukuru sana wale wote waliochangia kwa hali na mali kupambana na makali ya COVID-19. Mheshimiwa Spika, nashukuru pia nchi rafiki na mashirika ya fedha ya kimataifa yanayoendelea kushirikiana nasi katika maendeleo yetu ikiwamo nchi za Bahrain, Canada, Cuba, Denmark, Finland, India, Ireland, Japan, Jamhuri ya Watu wa China, Hispania, Indonesia, Israel, Italia, Korea Kusini, Kuwait, Malaysia, Marekani, Misri, Norway, Oman, Saudi Arabia, Sweden, Ubelgiji, Uholanzi, Uingereza, Ujerumani, Umoja wa Falme za Kiarabu na Uturuki. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mashirika tunashukuru na kuthamini sana msaada wa mashirikiano ya African Development Bank, BADEA, EU, Exim Bank ya China, Exim Bank ya Korea, FAO, FHI, GAVI, GEF, Global Fund, IAEA, ICAP, IDB, IFAD, ILO, IMF, IPEC, JICA, NORAD, OFID, ORIO Netherlands, Saudi Fund, Save the Children, SIDA, UNAID, UN, UNDP, UNESCO, UNFPA, UN Habitat, UNICEF, UNIDO, USAID, World Bank, WHO, WFP na WSPA, Auckland University, OPEC, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, KOICA, Norway, GPE, UN Women, China, India, World Diabetes Foundation, Basket Fund, GN, IITA, NORAD, Milele, Partnership for Children Development. Orodha ni ndefu, na hivyo kwa wale ambao sikuwataja waniwie radhi, lakini wote nawashukuru na wametusaidia vya kutosha. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa sasa naliomba baraza lako tukufu liidhinishe makadirio ya mapato ya serikali ya kukusanya jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 579 na milioni 200 kwa mwaka wa fedha wa 2020. Kati ya mapato hayo, mapato ya ndani ni shilingi 1050 bilioni na shilingi 45 bilioni ni mikopo ya ndani. Aidha, ruzuku na mikopo kutoka nje shilingi 419.4 bilioni, shilingi 3.8 bilioni ni ruzuku kwa mfuko wa pamoja wa wafadhili na shilingi 61 bilioni ni marejesho ya matumizi ya SMZ kupitia mkopo kutoka benki ya Exim ya China. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa matumizi, nina heshima kuliomba baraza lako liidhinishe matumizi ya shilingi trilioni 1 bilioni 579 na milioni 200 kwa mwaka huo wa fedha wa 2020 na 2021. Kati ya matumizi hayo shilingi 969.3 bilioni ni kwa ajili ya kazi za kawaida na shilingi 609.9 bilioni kwa utekelezaji wa mpango wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba wajumbe wapokee maelezo kamili ya hotuba na yaingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asanteni sana waheshimiwa wajumbe. Waheshimiwa wajumbe, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Imeungwa mkono na waheshimiwa waziri, mawaziri upande wa serikali, lakini pia hayo makofi ambayo yalikuwa yanaendelea pia yameonyesha uungwaji mkono mkubwa sana kwa upande wenu waheshimiwa wajumbe. Hoja hii imeungwa mkono, lakini tutaanza kuijadili kesho kutwa siku ya Jumatano. Ndio tutaanza kujadili hoja hii ili kesho waheshimiwa wajumbe muweze kupitia uzuri kitabu hichi cha Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango ili muweze kuja kutoa michango yenu. Mpaka sasa hivi orodha naona inaendelea kunenepa, watu kadhaa tayari wameshaomba kuchangia, lakini ndio michango hiyo kama tulivyosema awali kwamba itakuja kuanza kutolewa siku ya Jumatano. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii sasa nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, na pia nimpongeze maanake kwa mara ya mwanzo nimeona ameletewa shada la maua na mwenyekiti wa bajeti. Hii ni kudhihirisha uzuri wa hii kazi. Mimi sitaki nitie chochote ili mtakapokuja kuchangia siku ya Jumatano muweze kujiachia waheshimiwa, muweze kuchangia kwa uzuri zaidi kwa kadri itakavyowezekana. Baada ya maelezo hayo machache waheshimiwa, na kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango kwa kazi kubwa aliyoifanya hapa apate nafasi ya kwenda kupumzika mapema, naomba niakhirishe shughuli za Baraza la Wawakilishi mpaka siku ya Jumatano saa 3 barabara za asubuhi.